Naitwa Separatus Fella, ni katibu wa sekretarieti ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji binadamu. Siku ya leo tunafanya kongamano na wadau mbalimbali ambao wanahusika kupambana na biashara haramu ya usafirishaji binadamu. Kimsingi ni kwamba kuna kwanza usafirishaji wa aina mbili. Kuna wale wanaosafirishwa kutoka vijijini, yani usafirishaji wa ndani kwa ndani. Kuna wale wanaosafirishwa kutoka vijijini kuja mijini kwa ajili ya kufanyishwa kazi. Wengine wanafanyishwa kazi za ndani, wengine wanafanyisha kazi kwenye mabaa, wengine wanafanyisha kazi mpaka kwenye madanguro. Lakini vile vile kuna usafirishaji mwingine ambao Watanzania wanarubuniwa kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Nafikiri nimeshashuhudia kuna wengine wanapelekwa Uarabuni kufanya kazi za ndani, wakienda kule wanafanyishwa unyanyasaji, halafu wanafanyishwa kazi ambazo hawakutegemea, wengine wanaenda kwenye madanguro. Inafikia kipindi wengine mpaka kubebeshwa madawa ya kulevya. Sasa kitakwimu ni kwamba nikupe tu, yani kwa mwaka 2010 na yani kati ya 2018 2019, tumeweza kuokoa karibu wahanga wa biashara kama 155 ambao wameweza kuokolewa na kutafutiwa sehemu za nyumba salama ambapo wanaenda kutunzwa, kusaidiwa, hatimaye kuunganishwa na familia zao. Lakini vile vile kuna kesi mbalimbali ziko mahakamani. Kwa mfano sasa hivi kuna kesi kama 12 kwenye hiki kipindi cha 2018 2019. Kuna kesi ziko zinaendelea mahakamani. Kwanza changamoto tunazozipata, changamoto ya kwanza ni kwamba kwanza jamii yenyewe haijaelewa kwamba hii biashara ya usafirishaji binadamu ni tatizo, kwa sababu unakuta kwa kipindi fulani au kwa wakati mwingine unakuta mpaka familia yenyewe inahusika. Mtu anakuja labda kwa mzazi, anamwambia bwana, namuomba binti yako nitamtafutia kazi somewhere. Sasa na mwanamke nani, mzazi kama mzazi naye anashiriki, unakuta anashiriki kwa njia moja kama nyingine pasipo kujua kwamba naye anajiingiza kwenye biashara ya usafirishaji binadamu. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo kwamba changamoto kubwa ni kwamba kwanza uelewa kwenye jamii kwamba baadhi wengi bado hawajajua kwamba tatizo lipo. Lakini vile vile na ushirikiano wa wahanga. Kwa mfano mwanga anapookolewa, hawa victim yani wanapookolewa, sasa wanakuwa wagumu sana kutoa ushahidi hata issue inapofika mahakamani, kwa sababu unakuta wengine aliyehusika ni mojawapo wa familia, na kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Kwa hiyo unakuta kesi zinapotea katika mazingira hayo. Kimsingi kwa ripoti mbalimbali ambazo tunazipata na tafiti zinazofanyika, inaonekana miji mikubwa, tuseme majiji makubwa ndio yanaongoza, kwa mfano kama Dar es Salaam, kwa sababu watu wanatoka vijijini wakitegemea kwamba Dar es Salaam ndio kuna fursa kubwa. Kwa hiyo sasa kudanganywa kwamba Dar es Salaam kuna kazi, utapata kazi ziko nyingi, kwa hiyo inakuwa rahisi kurubunika. Kwa hiyo ndio maana unakuta labda miji kama Dar es Salaam inaongoza.
Tuliwahi kufanya tafiti kipindi fulani, hizi kazi zinafanywa zina madalali kama ilivyo kwenye mavyumba ama nyumba za wapangishaji na kazi nyingine, hata hizi za kupeleka watu India au sijui Uarabuni zimekuwa na madalali wake. Wanajulikana hao madalali. Nini kinafanyika kuwabaini ama mmejaribu kukaa nao na kuzungumza? Maana wako huru, wanasema sisi ni wa madalali wa kusafirisha hawa watu.
Yaani kimsingi wapo kama ushasikia kuna agency ambazo zinasajiliwa kabisa na kamishna wa kazi. Unakuta mtu anaanzisha kampuni lakini anaenda kusajili kwa ajili ya kuwatafutia Watanzania kazi nje ya nchi. Hizo zipo, lakini matokeo yake sasa baadhi yake zinatumia hiyo nafasi vibaya kwa kutofuata taratibu na kukuta zimejidumbukiza kwenye usafirishaji haramu wa binadamu. Na kama unakumbuka ilikuwa kuanzia mwaka juzi hadi mwaka jana, hizo zilikuwa kuna kampuni ambazo zilifutiwa usajili kwamba sasa zisitopishe kufanya usafirishaji, kuombea Watanzania kazi nje mpaka taratibu zitakapopitiwa upya na kuweka utaratibu mzuri utakaowezesha kuwatafutia Watanzania kazi nje kuliko wanavyofanya sasa hivi.